Away from education matters, now police officers from Kabete Sub-County headquarters have arrested a 41-year-old woman on suspicion of killing her 11-year-old daughter.
It is alleged that she strangled her daughter, the late Irene Waithera, using a belt at their home in Gakinduri village, Chura area.
The incident has sparked tension among residents following claims that the killing may have been linked to religious beliefs.
Wanjiku Wanjiru with more.
Residents of Gakinduri village in Chura area have been left in shock after a 41-year-old woman allegedly killed her 11-year-old daughter. They said that before the incident, the suspect was often heard saying that a spirit was demanding blood, words that frightened the villagers who did not understand her meaning until she finally committed the heinous act.
Sasa tangu 2019 alitoka kwa ile kanisa tulikuwa tumefanyia ndoa, akaenda kwa hiyo kanisa. Ndio sasa hii mambo ilianza kubadilika. Niona sasa nabadilika, akaniambia mara nyingi alikuwa ananiambia naitishwa damu, naitishwa damu.
Alikuwa mtu mzuri. Kwa hivyo wakati alifaa soka akawacha Bwana katika kanisa ile walifanya harusi, ndio alikuja akageuka.
Residents are now calling for a thorough investigation to establish whether the woman has mental health issues or if she was influenced by the teachings of the faith she had joined.
Kulingana na vile watu hawakuwa wanaamini, wakamuuliza vizuri kwa kama ni kitu yake ni mzuri ama anajua ile kitu anasema. Akarudia ya kwamba yeye ndio alifanya hivyo na mikono zake, na akasema alitumia mshipi.
Hiyo kanisa ichunguzwe sana, sababu alikuwa akiambiwa ati akifanya hiyo kitendo atakuwa queen wa hiyo kanisa.
Kabete Sub-County Police Commander Peter Kimotho confirmed the incident, saying detectives from DCI have launched investigations to establish the cause of the incident. He said the main suspect, Mary Ngina Maina, is being held in police custody, awaiting arraignment in court.
Ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shida ya akili, ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo.
The body of the deceased was taken to the Kiambu Hospital mortuary, awaiting a post-mortem examination. Wanjiku Wanjiru, KTN.
The Independent Medical Legal Unit also